Kera kidogo, acheni niwakere, acheni niwakere, na wakera na waudhi. Kuwaudhi watu ndio jadi yangu, napenda kukera.
Ukizungumza pira hamasa, hapo ndipo linakuja jina la Haji Sunday Manara El Bugatti au Babu wa Zailisa. Watu wengi wameanza kumfahamu Haji baada ya kuwa msemaji wa klabu ya Simba mwaka 2015. Haji alizaliwa mwanzoni mwa miaka ya 1970 jijini Amsterdam nchini Holland. Hapo hujajiuliza ilikuwaje Bugatti akazaliwa ughaibuni? Ni kujuze tu kwamba baba yake Haji alikuwa kati ya wasakata kabumbu maarufu sana miaka ya 70, akianzia soka lake ndani ya klabu ya Yanga kabla ya kwenda kusakata kabumbu nchini Holland katika klabu ya Heracles Almelo, na huko ndiko bwana Bugatti akazaliwa. Haji anasema, japo nilizaliwa Holland, ila maamuzi yangu niliamua kuwa Mtanzania. Bugatti alianza masomo ya elimu ya msingi katika shule ya msingi Mnazi Mmoja, kisha akaenda kuhitimu katika shule ya msingi Bunge. Kidato cha kwanza hadi cha nne alisoma katika shule ya sekondari Chimala, kisha kidato cha tano na sita akasoma katika shule ya sekondari Mzumbe mkoani Morogoro. Baba yake alimpeleka Saudi Arabia kupata mafunzo ya dini kabla ya kwenda Afrika Kusini alikosomea mawasiliano ya umma, yani mass communication, na pia advanced diploma in China. Baada ya kutoka Afrika Kusini miaka 2000, Haji alifanya kazi katika kituo cha Radio 1 kabla ya kutimkia Radio Uhuru ambapo alikuwa anatangaza kipindi cha michezo na siasa, kisha aliajiriwa na kampuni ya Index International. Mwaka 2007 aliteuliwa kuwa katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM kabla ya kujiuzulu mwaka 2010 kufuatia shutuma nzito za utapeli na wizi wa magari. Haji alipelekwa mahakamani na baadaye mahakama ilimkuta hana hatia. Mwaka 2015 Bugatti alijiunga na timu ya Simba kama afisa habari, kazi ambayo ilimpa umaarufu mkubwa sana. Haji alikuwa maarufu kuliko hata matajiri wa Simba. Hapa namzungumzia Mohamed Dewji. Kuonyesha mapenzi yake kwa klabu ya Simba, ilifika kipindi alionyesha kwenye mikutano ya waandishi wa habari akijaribu kuonyesha dhuluma ambayo Simba wanapitia. Kwa wale wanaokumbuka bato kali kati ya Haji na Jerry Muro, hapa watakuwa wananielewa zaidi. Wakati wa Haji, Simba iliweza kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo. Septemba 23, 2019, wakati wa transformation ndani ya klabu ya Simba chini ya CEO Senzo, uongozi uliamua kumwongezea mkataba kutokana na kazi yake kubwa hasa kwenye ile idara ya bwana Senzo ya fans engagement, na hii ilisababishwa na ushawishi na mvuto mkubwa aliyokuwa nao Haji Manara. Taarifa ilisema bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba imemteua Haji Manara kuwa msemaji rasmi. Bugatti hakuwa mbali naye kutia neno, akawashukuru wanasimba wote, wakurugenzi chini ya mwenyekiti wao Mohamed Dewji na CEO wao mpya Senzo kwa kuendelea kumwamini. Kama unavyomjua bwana Bugatti ni mzee wa madili, akajikuta yupo kwenye urafiki na GSM ambaye kwa kipindi hicho alikuwa anaingia kuwafadhili mahasimu wao Yanga. Hapo ndipo Bundi alipotoa nyumbani kwa Bugatti. Stori zikawa nyingi kuwa Bugatti anayehujumu Simba kwa kuuza ramani ya vita. Kwa wale wapenzi wa muziki wa dansi, najua mtakuwa mnaikumbuka nyimbo ya Msondo Ngoma, Kilio cha Mtu Mzima. Julai 22, 2021, Haji alisikika akitoa
Nimeteseka kwa muda mrefu, sio kwamba naacha kwa sababu yote. Ninachoogopa hawa, kila hila wanaonifanyia inashindikana, wasije kuniua hawa.
kilio cha kulalamika kuwa anadhulumiwa na baadhi ya viongozi wa Simba, hata kutaja mshahara anaolipwa wa 700,000. Kilio hicho kilikuwa na gumzo sana hata kumfanya mmoja wa wajumbe wa Simba wakati huo kutoka na kutoa ufafanuzi.
Nazungumza kama Zakaria, sio kama kiongozi wote wa Simba, kwa sababu najua Simba ni kubwa sana, haiwezi kumjibu Manara, lakini mimi nitamjibu kwa sababu imenikera, nimechukia na imeniudhi. Njia ambayo Manara anaitumia katika kutatua matatizo, whether ya kwake ni ya binafsi au vipi, sio mazuri, ni very unethical, imekosa maadili kabisa. Huwezi kugombana wewe na kiongozi wako wa kazi alafu kaanza kutoa clip hizo kusambaa zikasambaa kwenye public, kwenye mambo ambayo ni ya ndani. Kama hakuridhika na jambo lolote ambalo CEO amelifanya, na yule ni binadamu kama wengine, anaweza kuwa amekosea, amemkosea Haji kwa namna yote, lakini sio namna yule itumia. Angeenda mwenyewe kumuona, au kama vile haitoshi, alikuwa na nafasi ya kuweza kuenda kwenye ngazi za juu, Angeweza kuleta malalamiko yake kwenye bodi.
Vita ilikuwa ni kali na kuhamia kwa Madam CEO wa kipindi hicho Barbara Gonzalez. Timbwili liliendelea hadi kwa rais wa heshima aliyenukuliwa akisema, huyu ndugu yetu tumefanya naye kazi nzuri, najua amekuwa akinitukana lakini mimi nimemsamehe kwa sababu maisha ni mafupi, hayo yamepita, hata kama akiendelea kunitukana mimi nimemsamehe. Na si yeye tu, kuna wengine pia ambao wamenisema vibaya na kunitukana. Mimi ni aina ya mtu ambaye siweki chuki ndani ya moyo wangu. Mungu amenijalia vitu viwili, kwanza sina wivu na mtu, na pili sibaki na kinyongo. Likitokea jambo mimi nasamehe na ninamwachia Mungu. Ikitokea siku moja amekuja kuomba msamaha, mimi kusema ukweli sitakuwa na shida na Haji Manara. Tumetofautiana kwenye maono, kwenye shabaha ya Simba, hapo ndipo tulipoishia. Mimi sina shida naye, tayari nimeshamsamehe na kunitukana kwangu wala hainipi shida yoyote, alizungumza Mohamed Dewji. Agosti 2021 Simba ilitangaza kuachana na Haji na kumteua msemaji mpya Ezekiel Kamwaga. Kupitia barua ya Simba ilieleza kuwa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba kwa kauli moja imeridhia matakwa ya ndugu Haji Manara ya kutoendelea kuhudumu katika nafasi ya msemaji wa klabu. Bodi inamshukuru kwa maneno aliyotumia kuwaaga wanasimba katika kundi la viongozi wa Simba na kwa kazi aliyoifanya klabuni hapo katika kipindi alichoshika nafasi hiyo, na inamtakia kila laheri katika shughuli zake. Jioni ya Agosti 24, 2021, wakazi wa Dar es Salaam hasa maeneo ya Jangwani walimpokea Haji Manara
Being part of the family. Their attributes, the skills, and the knowledge of the business that we are involved in. It's something that gives us pride. Tonight, ladies and gentlemen, I stand before you to present and welcome back one of our own, the son of the soil. Who are you expecting? It's like even now it's like glued on me. Eh? You know? So I would like to welcome to you Mr. Haji Manara. Mr. Haji Manara is coming back home.
ama El Bugatti. Hapo ndipo jina maarufu la Makolo lilipoanza kutumika. Haji anasema. Haji alitambulishwa kama afisa habari akisaidiana na Antonio Nugaz na Hassan Bumbuli. Juli 3, 2022, baada ya mchezo fainali ya michuano ya FA kati ya Yanga dhidi ya Coastal Union, ilisambaa video ikionyesha Bugatti akiwa anazozana na rais wa TFF Bwana Wallace Karia, hivyo kusababisha Manara kufungiwa. Julai 21, 2022, Manara alishushiwa rungu zito na kamati ya maadili kwa kufungiwa miaka miwili.
Ndugu Haji Manara anafungiwa kutojihusisha na shughuli za mpira wa mchezo na shughuli za mchezo wa mpira wa miguu ndani na nje ya nchi kwa kipindi cha miaka miwili.
Baada ya kupita muda mrefu, hatimaye Juli 21, 2024 rasmi Haji Sunday Manara anatoka kifungoni na kuendelea na majukumu yake kama ilivyo kawaida. Kurudi kwa Haji ni tabu kwa Simba au tubaki na kauli mbiu kuelekea Simba Day kwa mwaka 2024 ya kwamba ubaya ubwela?
Susa dadeki, susa susa, unasusa susa, unamtisha nani?